Ndoa yako ni ile, haijabadilika. Nyumba za watu zikipona, uamsho utakuja kwa haraka sana. Maana shetani chukua alivyo, nikupe picha moja. Shetani ni mshenzi sana. Amepiga kwenye ndoa huko. Mkishapigana vichwa huko, msitegemee watoto wenu watakuwa na hiyo roho ya kimungu hata siku moja. Maana inafika wakati mtazidiwa, sauti zitasikika. Yaani humo ndani watoto hawalali kwa sababu wana akili nyingi, kwa sababu wao hawana mawazo mengi. Wanasikiliza mpaka pointi ya mwisho. Ila tu wanaomezea kwa sababu wanashindwa kusema leo nimecheza ni nani huyu? Bondia gani huyu anapigana Tanzania? Hapa leo ni sio anaitwa nani sijui. Si Mandonga na Makwinyo leo humu ndani. Wanashindwa tu kusema kwa sababu ni wazazi wao. Lakini mnawapa wakati mgumu sana. Hawaoni ule utukufu, hawaoni nguvu za Mungu, hamna ratiba za ibada, hamna. Nyinyi mnakula tu mnalala. Hamna ratiba kwamba leo tunaomba wewe leo utasoma neno. Wewe utatufungulia kipindi, wewe leo utatuimbishia. Hawaoni. Wakiingia mule ni Simba na Yanga, leo umepigwa, sio na nini, leo sio kuna makoro, sio vitu gani. Hakuna vitu kama hivyo. Uamsho hauwezi ukaja. Hauwezi ukaamka. Uamsho hauleti kwa mshabiki wa Simba na Yanga.
Amen.
Unanielewa? Hii nayo imekuwa shida hii. Hii imekuwa ni ugonjwa, ni zaidi ya dini. Utanielewa tu. Mimi nataka nikwambie kuna mahali nilihubiri wakanikunjia sura. Kama wana wanakunja wewe kunjaga tu. Wakakunja sura baadaye wakanisemea mahali. Pia huyu bora mhubiri mpira. Kumbe jamani ni shabiki la Yanga. Niambia sasa wewe sawa, hamna shida, umenisemea. Sasa tupimane kwenye huko na kwa Yesu. Je, inaendana au sio sanamu hiyo? Tukuleta hapa kwa Yesu, je, vinaendana na kule? Umzani wako umeenda wapi? Mpaka siku za ibada kuna wengine hawaendi ibadani. Ikichezwa Simba na Yanga, watu wanatamani ibada ipoteane au ipeperushwe, mchungaji ipeperushe, ibada isiwepo tukaangalie. Huko. Kwa uamsho umeingia, umehamia kwenye mabanda ya mpira. Ni makelele, mabati pa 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 pa. Nikasema, hey, hivi Yesu wangu alishawahi kushangiliwa hivi hata siku moja hata kanisani kweli? Tukaiamsha, tukatikisa mbingu. Haijawahi. Haijatokea. Watoto wenu mnawarithisha nini? Mtoto nao baba Yanga, mama Simba, kwa watoto wamejigawa na wenyewe. Kwa huko baba kuna wawili na huko wote mnaangalia ni mashabiki huko ndani. Watoto hawajui Roho Mtakatifu anakuaje, kunena kwa lugha inakuaje, upendo unakuaje, ni mayanga, ni masimba. Uamsho uleti na Yanga na Simba. Hiyo nimeamua nipige maana imekuwa shida kwenye makanisa humu, kanisa ambalo yani mpaka watu wa kiroho humu na wenyewe naye ni mshabiki anasema mimi kindakindaki, yani wewe damu damu, si ndio? Si damu damu wewe. Yani wewe damu yako kichanjwa ni ile timu, si ndio? Lakini kichanjwa kwa Yesu anaonekana. Yesu anaonekana. Wengine hata hawali chakula. Hawali chakula, utonge alipiti maana kafungwa, amefura. Anatetemeka, pressure, pressure. Nasema nipele maji, pressure. Hilo ni roho. Na itakupeleka kuzimu kabisa. Sure, I'm telling you, nakwambia kweli. Kama ulishawahi kutokula chakula kwa sababu watu wanakufa na dhambi hawajaokoka, sawa, endelea. Endelea. Lakini watu wanakufa na dhambi kila kuchwao. Angalia waliotoka kwenye shimo la Kariakoo, waliokuwa wananena kwa lugha wenye Mungu hawahesabu. Na wale wamenena kwa sababu ya uoga tu, kifo kinakuja. Maana kwenye kufa kuna mengi yanatokea. Si unanielewa? Kwa sababu tu kwamba amekosa kosa kufa, kwa wananena tu potelea mbali, lakini nimeokolewa, mchezo umeisha. Lakini sio kwamba ni kweli. Si tunaelewana watu wa Mungu? Ni wachache. Dunia imeoza. Kwa nini inaoza? Nataka nikwambie kwa nini dunia inaoza. Kanisa likishapoteza njia, usitegemee dunia itakaa sawa. Dunia ndio itakiwa iige kanisa. Leo kanisa ndio linaiga wapi? Dunia. Yaani dunia inatakiwa iige kanisa, wanasemaje? Kipindi cha nyuma tu dunia ilikuwa haivai masuti. Watumishi wa Mungu zamani walikuwa wanakula suti kali. Hata kama ilikuwa na mikono makubwa, iko pote mbali ndio walikuwa wanaanza anza, haina shida. Lakini watu waliiga. Wakaona wenyewe mtu sijui nani mwanasheria naye kapiga. Waliiga kwa wachungaji. Hata jua kali ameitinga hivyo hivyo. Pote mbali nampepea pa, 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 pa. Anaondoka kwenye huduma, koti limeenda huko. Lakini ndio ilikuwa ndio seli yake kipindi kile. Ndio ilikuwa ndio seli ukivaa unaonekana wewe ndio umependeza.
Lakini imekuja imepita. Sasa hivi unavaa size inayokutosha. Tunaelewa? Lakini waliiga kwa watumishi wa Mungu. Sasa wao wanaiga nini kwako? Dunia wataiga mpira. Wataiga ushabiki wako, wataiga kupiga makelele tu. Na kuambia hutamhubiria injili yule mshabiki mwenzako wa Simba, hutamhubiria. Hata siku hii, hata siku moja huwezi kumwambia Yesu anaokoa. Hata siku moja, maana unaona kwenye mabanda kila siku na mnaongea matusi yanatukana humo, watu wanaongea vitu vya ajabu humo na upo mule mule, alafu unasema okoka. Nakwambia hutahubiri. Hiyo ni dalili ya kifo. Huna mpango wa kuhubiri injili wewe. Huna mpango wa kuhubiri injili. Watu wenye mpango wa kuhubiri injili wanajichimbia. Wanajichimbia mahali. Maana sio rahisi kumbadilisha kahaba aache ukahaba wake. Kwa kitu gani? Humpi mtaji, humpi nyumba ya kukaa, unamwambia tuache ukahaba ni dhambi. Neno limkolee. Nakwambia sio wewe, yuko Roho Mtakatifu anavuvia. Anakamata kinywa chako, anakamata ulimi wako, mtu anavutwa kama kondoo. Anasema niko tayari kuokoka. Wewe umevimbirwa tangia Januari mpaka Disemba, umekula tu hujawahi kuomba. Umwambie mtu aokoke anaacha, hawezi atakumwagia ukoko. Hawezi akaokoka. Kila siku msengenyaji, wewe unapiga makelele kila siku na mume wako humo ndani mnangatana mpaka meno. Nani aokoke? Okokeni nyie kwanza. Yuko mmoja tukaenda kushuhudia mahali. Tukamwambia tukashuhudie leo mtaani. Tulikuwa tunaenda kushuhudia, nikamwambia leo tunaanzia mtaani kwenu. Akaniambia huku kwetu huko hamna nyinyi, mimi endeleeni huku. Mimi nizungukie huko. Nikamwambia kwa nini huku kwako hutaki tuanzie huku wewe ndio tuoneshe mitaa? Hamna wenye. Piteni piteni. Nikamwambia leo hamna, tunaenda. Tunaenda huku tuanzie kwako. Kumbe bwana kule kasharibu. Mtaani wanamjua. Ni cherehani, ni mdomo. Yaani hana simile. Tukaenda. Ile tunaenda tu nyumba ya kwanza ti. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Mko salama? Mimi naitwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tumekuja hapa kuelezea habari njema neno la nani? Je, mko tayari? Akasema tuko tayari, kitu nataka tuulize swali moja. Je, huyu naye huyu ameokoka? Huyu dada huyu. Nikwambia yupi? Tujaribu kupotezea kule. Yupi? Huyu wote sisi unatumisha. Huyu hapo. Aseme mwenye dada huyu naye ameokoka? Akasema yeye ameokoka. Basi kama na huyu ameokoka basi na mimi nimeokoka. Na mimi nilishaokoka. Kama na huyu ameokoka na mimi nilishaokoka. Hiyo ndio picha ya watu ambao wamejiingiza kwenye kanisa, hawana mpango wa kuokoka, hawana mpango wa kubadilika. Ndio hao. Popote penye original fake ipo. Hakuna kwenye fake ama kwenye original fake isiwepo. Vinafuatana. Kwenye noti 10,000 moja original kuna fake. Mbona mtu mmoja usishangae. Yesu alisema acha magugu na nini? Sasa mbaya zaidi magugu hayo yanafunika ngano. Ngano haziwezi kuona kama gugu limeshakuwa linaniminya, anaendelea nalo. Na mbaya zaidi shetani alichogundua sasa hivi, akiua mtu hakutoi nje. Anakuacha humo kwenye kiti chako humo. Hakuui sasa hivi. Wachawi wa kuua ni zamani zamani sana, si umemfanya kitu gani. Lakini sasa hivi wanakuniga humo, wanakuacha kwenye kiti humo humo ili utabishe na wengine. Mbishi mpaka yani mbishi mpaka unakera. Yani umekaa humo humo unaambiwa hivi wewe utaki, umeachwa humo humo, umefia humo humo. Na ni mbaya sana kukaa na maiti. Uwezo ukakaa na maiti iliyokufa. Hakuna mtu anastahili kukaa na maiti hata siku moja. Wengine wanakuta wengine wanaingia tu wanaondoka. Washirika wachanga wanakuja, wanakuta na maiti linanuka pale. Limekatwa, limefura. Sasa mimi ni zamani, nimeanza zamani. Mimi nimeanza ndo zamani zamani. Nimeanzisha hapa. Umeanzisha una nini? Hautaenda mbinguni kwa sababu ni wa zamani. Hautaenda kwa sababu wewe namba yako inasoma si miaka mingapi. Utaenda kutokana na ulivyokutwa. Mungu angalii kule namba eti wewe ni wa muda gani, ulisali pale, uliokoka muda gani? Wewe ulifanya nini? Tuangalie level. Tunapima nini? Miaka 3.5 pale tunapima kazi. Tukisha kudhibitisha kazi, hukumu takatifu unapita na kupima kazi. Tukishamaliza hapo tunakwenda kula karamu ya mwana kondoo na kuvalishwa taji. Wewe unajisikia ni wa zamani, wa zamani kuna nini kinatokea? Ili uitwe mwanamume lazima majukumu. Nikutolea tu mfano. Unaweza kuwa mwanamume majukumu akimbia. Wewe umeokoka, ni kipi cha ajabu umefanya? Je, kuzimu inatetemeka? Umesababisha hasara ngapi kule? Wewe mfanya biashara unatia hasara kila siku biashara. Kaulize unaofanya biashara kwenye makampuni ya watu kule. Ukisababisha hasara tu wiki mbili unafukuzwa. Wamekuwekea grade labda 100 ulete milioni 100 kwa mwezi mmoja. Hujafikisha ile range wanakutoa. Kwa Yesu umeitia hasara kuzimu mara ngapi? Ni kiasi gani kuzimu inapata hasara kupitia wewe, sales wa mbinguni, agent wa mbinguni, balozi wa mbinguni? Kuzimu inapata hasara kiasi gani?
Wachawi wanapata hasara kiasi gani? Hamna hasara wote wanaopata. Zaidi zaidi unawasaidia nini? Kazi.